Kristu tumaini letu. Kristo. Mwashamu Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande, mababa mapadri wote, masista, ndugu zangu waumini, na heshima kubwa sana kwa wanakwaya na hasa kale kajukuu kangu. Wacha nilikuwa nawaza kama kungekuwa na mashindano ya waongozaji kwaya, jamaa angechukua gold. Yaani wametutia, yani baba tumesali misa lakini macho yalikuwaga kule. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, kwa kweli mimi binafsi nashukuru sana kuweza kushiriki ibada hii ya kumwombea mpendwa wetu marehemu Rais Dr. Magufuli. Nimefurahi sana kwa sababu kwanza mimi sio mgeni rasmi, mimi nimekuja muumini tu hapa. Kwa hiyo msichanganye mambo hapa. Mimi nimekuja kusali tu. Kwa hiyo baba, mimi namfahamu Dr. Magufuli. Mimi nimefanya kazi serikalini muda mrefu sana na nimetumikia serikali zaidi ya miaka 40. Nasema ujipo wa Magufuli kuwa rais wa nchi, yaani ni siri ya Mungu, na mpaka kesho nafikiri mwenyewe nikikaa nasema ya kwangu ni siri ya Mungu. Mimi nimekuwa mbunge miaka 40. Tabu niliyokuwa napata kama mbunge ilikuwa huwezi kuelewa. Nalala vijijini, polini huko nalala, kuhimiza tu watu, jamani, tujitahidi tufanye nini? Tunajenga vile vidarasa kwa kujitolea na sisi tukope halafu tujenge. Halafu kiangalia vidarasa vile ukilinganisha na leo kama viota vya kuku. Ndivyo ilivyo. Sasa zimekuwa wapi hizi hela, zilikuwa wapi miaka yote? Leo bunge mimi nakwambia wakishindwa washindwe wenyewe. Shule zinajengwa, maji yanapatikana, barabara zinapatikana, dispensary zinapatikana na mengineyo yanapatikana, standard gauge ama meli yote yaliyoko hapa na hizo SGR hizo zipo. Zera zilikuwa wapi? Kwa miaka yetu yote zilikuwa wapi? Kwa hiyo Magufuli kaja akatuambia nyinyi sio masikini. Leo Tanzania ukimwambia Tanzania masikini atakukatalia tu. Na bila yeye tungejuaje? Hiyo mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere ulikuwa unaitwa Stiegler's Gorge. Naingia bunge mimi mwaka 95, nasikia 75, nasikia Stiegler's Gorge. Halafu kwa sielewi mpaka kitu gani hichi Stiegler's Gorge na kilikuwa nini? Nilifikiri halafu kikapotea. Tukujua kitu gani. Kumbe yeye matatizo aliyokuwa ya Mtwara kutokuwa na uwezo wa kuenda barabara kule kwa sababu ya ule mto unahama kila wakati. Mpango wake ilikuwa Stiegler's Gorge hiyo itengeneze daraja ya kuendea ile mikoa. Ikapotea, tukasahau. Anakuja Magufuli amejenga. Jamani, acheni tu kusimulia, amejenga. Kwa hiyo kule mbinguni baba wa taifa yuko, mjukuu wake hapa huyu anatekeleza yale aliyokuwa amefikiria. Mwaka 75 nilipoingia mimi nilikuwa kuhamia Dodoma. Kumesema sema huku kaachwa. Na bahati nzuri mimi nimeserve katika serikali, nilikuwa waziri. Kulikuweko na mawaziri kabisa, kulikuwa na kampeni serious ili kwamba hii habari ya Dodoma upuzi mtupu kabisa. Na ilikuwa inaandaliwa sheria kwamba mpuzi mtupu wa kuhamia Dodoma. Leo hii waliokwenda Dodoma, kwani kuna mtu anayetaka kutoka? Na ukienda Dodoma nyinyi hamjui. Hiyo State House yenyewe mimi nilikuwa naenda kule. Sikumbuki sasa mimi nilikuwa nakwenda kwa mwalimu ni wapi? Pale State House Chamwino. Sijui mwalimu kile State House chake kidogo kiko wapi, sikijui. Pale ni mambo makubwa hayo mhujawahi kuona mimi. Inapokwisha hakuna State House nyingine katika Eastern Central Africa hapo. Ilivyo ya ajabu pale. Haya. Hiyo reli mnayojenga sasa. Kwanza nilipokuwa mbunge tulikuwa tunasema lazima Tanzania ina background za nchi nyingi 8. Tufungue uchumi. Tumesema miaka yote 40 nilikuwa mle, hakuna kilichotokea. Kimekuja kufunguka wakati wa Magufuli, tunatambua kwamba uchumi wetu uko katika nchi hizi zingine.
Baba pale anasema mwanasiasa ukimpa hapa atasema mpaka kesho. Kwanza niseme hivi, siri mmoja kuja kwa Magufuli kwa muda mfupi ni siri ya Mungu jamani. Kwa muda mfupi aliyofanya ni ya miaka 60. Ametufungua macho, ametuweka Watanzania sasa tunajua hiki ni haki yetu na hiki sio haki yetu, hiki chetu na hiki sio chetu. Tunajua sasa kiongozi yeyote atakayesimama hapa akasema sivyo sivyo, hamna, atashindwa tu. Kwanza hekima nyingine ambayo tusema siri ya Mungu, nyinyi Wasukuma nyinyi hamko vizuri saa nyingine. Wanawake hawana heshima sana kwa Wasukuma. Mara ya kwanza amemchagua Mama Samia kuwa makamu wake wa rais, mimi nilikuwa mjumbe wa kamati kuu, yalitoka machozi. Hofu ikawa sasa kipindi cha pili kwa huyu Msukuma kweli atamweka tena huyu mama. Alipomweka yani hapa, yani nilisikia kulia kwa nguvu kwamba kumbe kweli kuna sababu. Kumbe ilikuwa sababu ya Mungu. Hivi angembadilisha kama msaidizi wake mwingine ambaye angekaa naye hata mwaka mmoja usingefika, angefanya haya. Kwa sababu asingekuwa anajua. Kama kawaida ndani ya serikali akiwekwa mtu anaanza na ya kwake mapya tu, mengine yale yote anasahau. Ndio maana mama huyu rais wa sasa anasema kazi iendelee. Mimi nilikuwa siyaelewa mwanzoni pale kazi iendelee. Kumbe yeye alikuwa anajua haya aliyofanya Mheshimiwa Magufuli yote ni ya msingi na yote ni miundo mbinu. Mimi nakwambieni ndugu zangu, tutumie akili sana. Hata angekuwa marehemu Magufuli baada ya kumaliza hii miundombinu ya msingi duniani kote, huwezi kumuita mwekezaji aje atembee kwenye matope. Huwezi kumuita mwekezaji akaanza mtandao, hakuna simu, hakuna nini, aje hapa mwekezaji nani anakuja? Hakuna mwekezaji utakataka atembee kwa gari kama tunavyotembeaga sisi kwenye magari siku nzima. Anataka aende dakika moja alicho Mwanza afike, saa moja afike, ndege alinunua. Yeye mwenyewe angekuwa hai, haya anayefanya Samia sasa kuita wawekezaji angefanya. Angefanya sasa mbinu zote, awatengenezee na SG ya kazi gani? Awatengenezee mameli ya kazi gani? Mkae nayo nyinyi wenyewe. Angefanya. Kwa hiyo muangalie walivyokuwa nasema hii ni siri ya Mungu. Akamweka Mama Samia na waziri mkuu, wanasema kazi iendelee. Sasa inaendelea kwa mtindo huo. Sasa tukimshukuru Mungu kwa kutufunua, tukimshukuru Mungu kwa kutupa Magufuli, kutufungua miaka 5.5 tu, yote aliyoyafanya ni makubwa. Sasa hata hii sensa ninayosimamia mimi alianzisha yeye, kwa sababu sensa kila ninapomaliza sensa moja naanza ya pili. Kwa hiyo alipoingia madarakani ndio ilikuwa sensa hii tunaendelea nayo sisi, lakini alianzisha yeye. Na matokeo ya sensa sasa yalikuwa ya tangazo ya pili mwezi uliopita, lakini tutatangaza baadaye. Hawa Tanzania mnayepaswa kufanya kazi, mnayepaswa kufanya, sio mimi, nyinyi, ni asilimia 53.4. Maanake vijana wa miaka 18 mpaka 64 wako zaidi ya nusu. Sasa kama tutafanya kazi yoyote ile ya haki na kujenga taifa letu hili, sisi ni matajiri, kwa sababu hizi nguvu kazi zote ni za kazi. Watu wa umri wangu mimi kihesabu za sensa sio sisi ni wategemezi. Mtu baada ya miaka 65 ni mtegemezi. Sasa hapa hakuna wategemezi. Sasa vijana amesema nadhani chief na mwakilishi wa mkuu wa mkoa. Leo hapa kuna mashamba yameanzishwa. Mashamba yale jamani, mimi ningekuwa mdogo ningekwenda kule. Mashamba unapewa ekari 10 na hati miliki. Kuna extension service, kuna mikopo, kuna majafi, kuna kumwagilia, kuna kitu gani? Wewe kwa nini usiende huko? Kuna VETA kila wilaya. Kama hujui jambo fulani, kwa nini usiende kule ukafundishwa? Ofisi ya Waziri Mkuu ilikuwa na mradi ambao ulikuwa unafundisha watu tena wanalipia wenyewe kusudi kitoko kajiajiri. Mbona umeacha huko? Wapendwa, tusipofanya hivi ndio haya mengine mnayosema. Mitandao inatawala. Watoto nakuta usiku hawalali, wamejifunika blanketi huku wanafanya mambo yao ya ovyo kwenye mitandao. Hayo mitandao utawafanyeni vichaa. Ukitoka unakuta unazungumza ovyo ovyo, unafikiri mwenzenu akapagawa, kumbe mitandao imempagaza huko. Kwa hiyo mambo Mitandao msifanye, someni, tumia akili. Wewe ni mtu umeumbwa kwa sura ya Mwenyezi Mungu, sio hizo sura zingine. Ndugu zangu, Baba Askofu Mkuu, naomba niishie hapo, nimshukuru Mungu. Asante sana baba.